Online TV.
Waumini wenzangu, wake kwa waume, niko mbele yenu kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa neno dogo tu kutoka kwetu upande wa serikali kwa siku hii maalum ya Eid el-Fitr. Kila mmoja wetu aimarishe mshikamano, umoja, lakini pia kutenda mema katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na miezi mingine yote 11 inayobaki. Na mimi nisisitize tu kwamba mwezi huu tumejifunza mengi. Mwezi huu umetupa mwelekeo mzuri wa namna tunavyopaswa kuishi. Hatuna budi sasa kila mmoja kutekeleza yale yote ambayo tumekuwa tukiomba mwezi huu wa Ramadhani, tumekuwa tukitekeleza kwenye mwezi huu wa Ramadhani ili kuijenga jamii iliyo bora zaidi. Mashehe wetu katika kipindi hiki wametumia nafasi yao ya karama walio nayo ya kuelimisha jamii katika kutenda mema kupitia nyumba zetu za dini. Sisi upande wetu wa serikali, haya tunayoona ndio mambo ya msingi yanayowezesha taifa letu kuwa tulivu, kuwa na amani, kuwa na mshikamano. Na ndio kwa sababu leo Tanzania popote unapokwenda utulivu ni mkubwa, kwa sababu watu wake wanafuata misingi ya dini zao. Viongozi wetu wa dini, Mwenyezi Mungu amewapa karama. Viongozi wetu wa dini, Mwenyezi Mungu amewapa uwezo wa kuhudumia wanajamii na kuwaeleza yaliyo mema, na wamekuwa wakitoa mchango kwenye taifa hili la kufanya taifa hili kuwa na amani na kulifanya taifa hili kuwa kimbilio la nchi zote ambazo zimepoteza amani. Mwezi huu tumeona utulivu mkubwa. Mimi ni wasihi utulivu huu uliojitokeza katika kipindi cha mwezi huu tuendelee nao katika kipindi chote cha miezi 11 iliyobaki mpaka mwezi mtukufu mwingine. Haya matendo mema tunayoyatenda yanayosisitizwa na viongozi wetu wa dini, na sisi tunafuatilia, tunayatenda hayo mema wakati wote. Na huku upande wa serikali vile vile tunasema kila mmoja anapaswa kufuata misingi iliyoimarishwa kwenye jamii zetu, na serikali yenyewe imeweka utaratibu kwamba ile misingi ndiyo mambo mema yasiyotakiwa kufanywa, yasiyokuwa mema yote, kwa upande wa serikali imewekea sheria ili kulinda yale mema yanayotendwa. Mwezi huu umesisitiza kila mmoja kuwa na huruma, kuwasaidia wenye uhitaji maalum, kutoa maneno yenye hekima yanayolea na kujenga jamii yetu, kupinga na kukataa ukatili dhidi ya watoto, wanawake, wanaume. Hakuna sababu yoyote ya kumfanyia ukatili binadamu mwenzio, unyanyasaji, ulawiti, ushoga na vitu kama hivyo. Na mimi nisisitize kwamba haya mema tunayotenda mwezi huu basi tuendelee nayo. Ndugu Waislamu, taifa letu na duniani kote, kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani kwa Waislamu, pia tulikuwa na mfungo wa Kwaresma kwa Wakristo. Sisi tunaiona jamii yote ilikuwa kwenye mfungo ikiwa inayombea dua taifa letu, tunaiombea taifa dunia nzima. Kwetu wa Tanzania tumefarijika kwamba vipindi hivi mwaka huu vimeenda pamoja. Na kwa dua mwaka huu Tanzania duniani kote, sisi kama Tanzania tunaona tuna baraka kubwa kupitia mifungo hii yote miwili, Ramadhan na Kwaresma. Kwa tumejifunza mengi, ni wajibu wetu sasa kwenda nayo pamoja.
Tumemwona mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akifuturisha makundi mbalimbali, na mwaka huu ametuongoza kwenda kwenye maeneo tofauti. Tumemwona na watoto wadogo, tumeona anafuturisha akina mama, tumeona anafuturisha wazee, ameenda kwenye nyumba za kulelea wazee. Haya ni mafundisho makubwa yanayotokana na kiongozi wetu wa taifa hili, ambayo sisi wasaidizi na sisi Watanzania wote tunao wajibu wa kuiga haya ili kuijenga jamii yenye msingi imara. Tumemwona pia makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango, na yeye pia akifuturisha, akikutana makundi mbalimbali, akitoa wadhi kwenye maeneo hayo na kukemea maovu. Tunao wajibu huo. Tumemwona pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye pia akifanya haya mema bara na kule visiwani pia. Tanzania hii tumebahatika kuwa na viongozi wema na viongozi wenye mapenzi na watu wao, na haya na sisi lazima tuyajue na tuwaunge mkono. Na katika kuwaunga mkono, basi kila mmoja na imani yake aliyonayo, tuwaombee viongozi hawa. Tumwombee sana Dr. Samia Suluhu Hassan, ndio mkuu wa nchi. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, ampe uwezo, lakini amuongoze kwa yale ambayo anaendelea kutuongoza sisi ili tuweze kuendeleza taifa letu. Hivyo hivyo kwa makamu wa rais na rais wa Zanzibar, tuwaombee sana. Basi mkishawaombea hao, mkiongeza ongeza na sisi wasaidizi pia mtuombee ili tuweze kumsaidia vizuri kazi Mheshimiwa Rais. Haya yote ni mambo mema, lakini tuliombee taifa hili liendelee kuwa tulivu. Tunaona utulivu, lazima tuwashukuru Watanzania. Kitendo chenu Watanzania kuwa watulivu katika taifa hili, hakika mmeendelea kutufanya Watanzania tuendelee kujiamini, kufanya kazi masaa yote. Leo Watanzania wanatembea mijini huko na vijijini mpaka masaa ya usiku, mtu hana shida, anatembea na basikeli yake, pikipiki yake, gari yake. Wale wachache wasiopenda amani wote wanaingia kwenye mikono ya sheria.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.